Ili kusudi akubariki basi. Niko mbele yako kwa ajili ya kazi moja tu, kukupa kibali cha kuangamiza adui zako mbele yako basi. Haleluya! Hebu nisikie shangwe, endelea na vifijo kwa Bwana Yesu. Jana nilipokuwa kwenye maombi, nikamwona malaika Gabriel akaniambia kitu kimoja: mwanangu Kibali, jiwe walilolikataa waashi limekuwa ni jiwe kuu la wapi? Nisikilize. Mwanangu, jiwe walilolikataa waashi limekuwa ni jiwe kuu la wapi? Mtu likimwangukia na jiwe linafanya nini? Lakini lile jiwe mtu akiliangukia linamfanyaje? Linamvunja vipande. Imani ilikuwa ni ya kukataliwa, imekuwa ni imani kubwa ambayo itakuwa ni makimbilio, itakuwa ni makimbilio ya mataifa, watu kutoka mbali. Haleluya! Haleluya! Nakwambia ukweli, ukikataa Mandu watu wa Shinyanga watakuja, maana ni jiwe kuu la pembeni. Ukikataa Mwanza watu wa Morogoro watakuja, maana ni jiwe kuu la pembeni. Haleluya! Na yeyote atakayeshuka katika hili jiwe akakubali, Mungu atasaga shida zake. Lakini yeyote atakayeinuka na kufanya vita na imani atavunjika vipande vipande vipande. Nasema leo kwa kuwa ninakatakata maagano, utasikia waganga wako waliokuwa wanatembelea nyota yako wanakufa kimwili, utawasikia. Asante Roho Mtakatifu. Unajua kuna mtu amekuja haamini. Unajua kuna mtu amekuja bado hata hivi ninavyozungumza na mashaka, haelewi, lakini mimi nipo kwa ajili yako, nakwambia kweli. Nipo kwa ajili yako, nakwambia kweli. Yeyote atakayefanya vita na imani hii atavunjika vipande. Nasema leo katikati ya madhabahu, yeyote atakayefanya vita na wewe atavunjika vipande. Naomba unisomee kitabu cha Zaburi 106 mstari wa 38. Sina mengi ya kuzungumza, nataka nimalize nifanye kazi. Kitabu cha Zaburi 106 mstari wa 38.
Nitasoma kwa msaada wa Bwana.
Amen.
Wakamwaga damu isiyo na hatia.
Wakamwaga damu isiyo na hatia. Wakina nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati wake tutamjua Mungu, tulijua miungu, tulienenda katika miungu. Wazazi wetu walitembea katika maagano. Walichokifanya, walimwaga damu, walimwaga damu kila mwaka. Kuna watu walikuwa wanatoa makafara kila mwaka, walimwaga damu juu ya maisha yetu ili kusudi tutakasike. Walimwaga damu tulipokuwa tunatembea kwa waganga, pia tulimwaga damu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia kuna watu leo hii hata humu kanisani wapo wengine walimwaga damu ya ndugu zao ili wawe matajiri, wengine walimwaga damu ya watoto wao ili wawe matajiri, wengine walimwaga damu ya watu ili wawe matajiri. Sikiliza nikwambie, kuna watu ulisababisha kifo, ninakwambia kweli. Kuna watu walisababisha kifo. Baada ya kuondoka huyu mtu, damu ikawa inadaiwa juu yako. Ndio maana walimwaga damu isiyokuwa na nini. Endelea hapo, mtumishi wa Mungu.
Wakamwaga damu isiyo na hatia, damu ya wana wao na binti zao.
Damu ya wana wao na binti zao, wakamwaga damu isiyokuwa na hatia ya wana wao na ya binti zao. Yamkini uliwahi kumfanya hata mtoto wako ndondocha, umemwaga damu yake. Ndio maana mambo yako yanakwenda ndivyo sivyo, lakini leo ninavunja hayo maagano, usijute mwanangu, kwa kuwa umekuja. Haleluya! Na ngoja nikwambie kitu kimoja, ngoja nikwambie kitu kimoja mwanangu. Mtu unaweza ukaishi ukatembea na maisha yako, kumbe kuna ndugu yako mmoja tayari amesha kuconnect katika ulimwengu wa roho. Damu yako inapokuwa ina move, ndio maana ufanikiwi. Kumbe kuna mtu amekula maagano, amekula ndagu, ndio maana.